Hayo ndo maelezo ya wanafunzi wenzio ambao nimepata. So walipofika kule, nafikiri wale wenzake sio waliona tofauti, wakaondoka, wakabaki huyo wa kwangu na huyo wa mwenzangu ambaye tayari alishapatikana hiyo juzi. Sasa nilisubiri mtoto nyumbani kwa muda mrefu, yani ilifikia mpaka kwenye saa 1 make, yani kawaida yake akitoka kule mpaka anafika nyumbani nafikiri kwenye saa 12:30, ikizidi sana saa moja moja. Lakini hiyo siku ikafika mpaka saa 1 sijamuona. Ilivyoenda mpaka saa 1 kama dakika 20 hivi, nikaona ile zoezi litakuwa so la kawaida. Ngoja nichukue jukumu la kumpigia mwalimu. Na nilivyompigia mwalimu wake nikiamini kwamba wanatoka muda ule ule wa kawaida wa saa 12, kumbe wanafunzi kule walitoka saa 8. Kwa hiyo bana wanafunzi washatoka. Sasa kuna rafiki yake ambaye anaishi upande wa juu kule ambaye ndio huyu sasa aliyefariki naye huko. Ikabidi sasa nichukue jukumu la mimi kumfuata yule rafiki yake, maana ni rafiki kweli wake. Kufika nakuta mama yake naye ana utaratibu huo wa kuja kwangu, kuja kuuliza kwa mwanangu labda amebaki huku au alikuja kwa huku au amefanya nini, ili mimi nijue. Nikamwambia mama, mguu ulionileta hapa ni tatizo hilo. Basi kwa hatuna uhakika mtoto ameenda wapi. Lakini kwa wakati nilikuwa nikipita kwenda kumfuata yule mama, nilikuwa na mwanangu wa kwanza anaitwa Samiri. Akaniambia, baba, yule mwanafunzi pale anasoma na nane na Ridhwani. Nikarudi nyuma. Bwana, mtoto vipi? Ananiambia bwana, kweli tumetoka shule tukawa watu 6, lakini tulipofika njiani wakasema wanaenda mtoni. Sisi tukaja nyumbani, hatujakubaliana na yeye, tukaja nyumbani. Unaweza kutusaidia kwenda kutuonyesha mahali alipo? Mamake akagoma naye, lakini kwa bahati nzuri akatoka kakake, na yeye ni mzoefu tu wa huku. Sasa mimi nitaenda na nyinyi. Tukaenda moja kwa moja mpaka mtoni. Nilipofika mtoni, nafikiri muda ulikuwa umeenda, mimi hata saa nilikuwa sijui jamani, kutokana na kwamba kichwa kimeshaingia moto na nini. Tumeangalia angaza kule kama unavyoona kule, sidhani kama mmefika kule. Kaenda mpaka kule, hatujakuta chochote. Tukashuka na mto kama unavyoona, usiku usiku mpaka huku. Nafuta mara mbili mbili tunapanda ili tujiridhishe, tunamulika na tochi humu kama unavyoona, na usiku maji yanakuwa meusi. Lakini hatukufaidika na lolote. Tulishauriana akiwemo mwalimu wake na watu wengine ambao walishakuja hapo kwa kuwaita kwamba twende polisi tukatoe taarifa. Nafikiri tulipofika sasa kule tulifungua yale maelezo kwa kupotea kwa mtoto, na tulipewa kitu kama arabivi, basi akipatikana nyie endeleeni kutafuta, itapotokea labda kuna ushahidi wote au chochote kimetokea kuonekana kwa sababu ya watoto, pigeni simu. Haya, tukarudi. Tulivyorudi pia tukaendelea kutafuta. Mimi kwangu naishi mbali kidogo na huyo mwanafunzi mwingine. Sasa tukakubaliana mamake, nyie nendeni hivi kachunguzeni, na mimi nitaenda hivi kwenye kile kimto cha kule mbali, kama kutakuwa na ushahidi wote nitakupigia. Mimi nikaenda kule sikufaidika chochote, nikaenda zangu nyumbani. Nikapumzike kidogo angalau asubuhi kukicha, maana sasa hiyo ilikuwa ni usiku sana, tulipotoka kule kwa kwenye saa 6 hivi saa 7 inaenda. Nikapumzike angalau tukiamkia pale. Tuamkie kule. Lakini kumbe mama alivyoenda kuchunguza aliambiwa kuna mwanafunzi ameonekana ana eboebo za mwanae yale potea huko. Wakamfuata. Sasa sijui maongezi yao yalikuwaje pale, lakini mimi naamini baada ya hapo alimchukua yule mwanafunzi akaja naye yule mwenzake, akaja naye mpaka pale maeneo ili amueleze vizuri eboebo alizikuta simu, kwa sababu sisi tulivyoenda kulikuwa hamna chochote pale. Ilikuwa kwaje sasa wewe ukabaki na eboebo? Kwa bahati mbaya labda nzuri wakaelezana pale, lakini mama akanipigia simu akaniambia, bwana, sasa hivi niko na huyu alionekana ana eboebo. Huyo sio mwanafunzi lakini ni kijana tu ambaye ni wa mtaani. Akaniambia kuna mtu ameonekana na eboebo na sasa nampeleka mpaka huku mtoni. Kama nitapata ushahidi wote wa zile nguo na vitu vingine nitakupigia. Ni kweli wakaja naye, haikuisha dakika 20 Kanipigia simu kaniambia, bwana, kumbe lile begi tulivyoenda pale kutafuta kulikuwa hamna chochote, na ili tufanye sisi kuhangaika sana hivi kwa sababu hata ushahidi wa nguo wa kila kitu hatuoni. Kumbe kuna mama alitoka nyumbani kwake ni karibu tu na pale wanakofanya nini, wanakuogelea pale. Sijajua ni habari gani hapo ya ukweli, lakini alisema alikuja kufua nguo za mtoto kwa pale, akaona kwa bahati mbaya kuna begi limebaki, na kwa kuwa wanafunzi wana tabia kuogelea pale, alilichukua lile begi akaenda kulihifadhi kwake kwa lengo kwamba kama watatokea tena wanafunzi waliosahau hizi nguo zao hapa, wakija nitawapa. Sasa yule mama akasema ngoja tuulize kwa jirani, ndo akakuta ile begi sasa kwa pale. Mama ikawaje, ndo akawapa huo mkanda. Sasa kufungua begi, ndani kuna nguo za mwanae, walivua wakapaki kwenye begi wakafunga. Kicheki pembeni kuna nguo za mwanangu ziko kule. Na akanipigia simu akaniambia, kaka, nguo za mwanao zipo kwenye begi huku, begi tumelipata ilikuwa kwa jirani, na za mwanangu zipo kwenye begi. Kutulia na kusema kwamba nimekata tamaa ni jambo gumu. Jambo gumu kwa sababu sasa sijaelewa kwamba naenda kupumzika kama nani. Mimi nabaki hivyo kwa kulipotezea kivipi? Yaani kifupi ni linaumiza. Aliingia akilini na nimesema tu nitaendelea kutafuta.
Kwa majina naitwa Eden Joakim Shirima, ni mkazi wa eneo hili la Bonite. Mnamo Jumamosi ya tarehe 27 ilisadikika kwamba kuna watoto wamezama mtoni ambao walikuwa ni wanafunzi wa darasa la saba wote wawili wa kiume. Baada ya pale wazazi walifanya juhudi za cha kwanza walifanya juhudi za kuwafuata wale marafiki wa wale watoto, wanafunzi wengine na kuwauliza kwamba wenzenu wako wapi au mko nao? Wale marafiki walisema kwamba walienda mtoni kufanyaje? Kuogelea. Ambacho kilithibitisha kwamba wale watoto wamezama kwenye maji pia ni zile nguo uniform za shule, viatu na mabegi ambazo zilikuwa pembeni. Hapo hapo mwenyekiti wa mtaa wa Bonite alianza juhudi za kuanza usiku ule ule kuwatafuta na wananchi wengine, lakini kwa usiku ule hakubahatika, hazikutokea juhudi zozote ambazo zilisababisha wale kupatikana wale watoto. Tuliamka tena Jumapili asubuhi ambapo ilishirikiana serikali ya mtaa na jeshi la polisi ambao ni zimamoto. Tulikuja kuanza kutafuta upya kuanzia pale mahali ambapo walianza kuogelea mpaka ikaja kupatikana mwili mmoja chini ya mtaa huu, yani nje ya mtaa huu wa kwetu. Kwa hiyo baada ya pale juhudi ziliendelea kufanyika kumtafuta tena yule mwanafunzi mwingine ambao mpaka sasa hivi tunavyoongea leo hii hajaweza kupatikana. Kwa hiyo tulichokifanya ni kushirikiana na vijana ambao wanaojua kuogelea na jeshi pia la zimamoto kwa kushirikiana wote kuwatafuta. Lakini jana pia tukufanikiwa kumuona yule mmoja, ila leo hii tulikuwa tunaendelea na utafutaji tena kwa huyu mwili wa huyu mtoto mwingine. Lakini mpaka sasa hivi tunapokuwa kwenye mahojiano bado hajabahatika kuonekana huu mwili wa mtoto mmoja ambao.
Ni mmojawapo na ni jirani wa mzazi wa Ridhiwani ambaye alipotea mnamo Jumamosi. Tuko pamoja na wazazi wake kuanzia ile Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne hadi leo Jumatano. Tunapata huzuni sana tunavyotafuta juhudi za hawa watoto, tunarudi nyumbani bila mafanikio yoyote. Tuna huzuni sana. Kwa hiyo tumetafuta vijana na tulikuwa tumepata pia ushirikiano wa polisi, hatujapata mafanikio. Ila hawa vijana ni nguvu kazi ya kule Shirimgungani ambao tuko nao. Kwa hiyo hapa nimewabebea simu zao, nguo zao, tumewabebea pia na vitu kama soda ili tuendelee kumpa huyu baba wa mtoto nguvu na ushirikiano zaidi. Na pia sasa hivi tunaona juhudi zetu zinagonga mwamba, tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kumpata huyu mtoto wetu Ridhiwani. Asante.
Majina naitwa Peter William Mboro, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Bonite.
Ni kwamba kuna vijana wawili walikuwa wanasoma Tumaini mnamo Jumamosi mchana saa 7 hivi, walikuja wakaingia mtoni, wakawa wanataka kuogelea. Ili kuogelea hawakurudi tena. Kwa hiyo ilipofika saa 1 usiku ndio mimi nilipigiwa simu na walimu na wazazi kwamba kuna watoto wamepotea. Ndio ikabidi tuje huko mtoni tutembee kwa mguu mpaka sehemu husika. Tulipofika pale tukakuta zile nguo za watoto, tukajua kwamba kweli wale watoto wameanguka kwenye, wametumbukia kwenye maji wakachukuliwa na haya maji, na maji yalikuwa ni mengi sana, maanake mvua zilikuwa zimenyesha mengi. Kwa hiyo walichukuliwa. Ilipofika saa 7 saa 8 tukaenda polisi, tukaenda kutoa taarifa, tukaambia basi kesho tutakuja na polisi na nani na simamoto. Tukaingia kwenye maji pamoja na hao wazamiaji, tukatafuta. Siku ya kwanza hatukufanikiwa, siku ya pili hatukufanikiwa, siku ya tatu ndio tukapata ule mmoja kule chini kule kwenye shamba la TPC, tukakuta mahali amekamatwa na jiwe, ndio tukafanikiwa kumuondoa huko huyo mmoja. Kwa hiyo sasa leo wanaendelea jitihada, vijana wengine wanaendelea wakiendelea kumtafuta kwenye maji huyu mwingine aliyobaki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo jeshi la zimamoto nalo lipo, lilikuwa linaendelea kumtafuta, na sisi wananchi pia na vijana wetu wa hapa mtaa wa Bonite nao wanajitahidi kwa kumtafuta. Ni kwamba tumetafuta vijana ambao wanajua kuogelea, kuzamia chini, wanajua kuogelea kabisa, wengi ambao ni wataalamu ambao wanakwenda na hawa zimamoto. Ndio vile tunavyotumia, hatuna kitu kingine tofauti na hicho.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.